أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الذين جاهدوا في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وبعد. أحبابنا الكرام، أحبابنا الكرام، أحبابنا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Alaikum salam warahmatullah wabarakatuh.
Ndugu katika imani, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume sallallahu alayhi wasallama, na baada ya kutoa salamu maamkizi ya Kiislamu, salamu ambayo ni neno na shaari katika Uislamu. Salamu ni jina katika majina ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu katika imani, leo hii mimi nitakuwa na angalizo kama namna ambavyo nilivyoweza kutuma ujumbe baada ya kutumwa ujumbe wa mwaliko wa darsa la leo hii katika sehemu yetu hii. Na siku zote kitu kinapoitwa angalizo ni kwamba sio kitu katika miongoni mwa vile vitu ambavyo vilivyokuwa vya kawaida, kwa sababu fabilmithali yattadhihu almaqal. Hata katika bunge wanapokuwa wanatoa zile acting rules, basi inakuwa ni jambo ambalo linatakiwa lichukuliwe ahamia, yani ndio mwongozo ambao nchi inaenda kutokana na mwongozo huo. Na hivyo hivyo kwa sisi Waislamu tunatakiwa tuangalie, tuwe na maangalizo. Haya maangalizo haya ndiyo ambayo yatakayotusogeza mbele. Haya maangalizo ndiyo ambayo yatabadilisha jamii zetu za Kiislamu, kwa sababu Uislamu leo hii katika ulimwengu umekuwa wenye kupakwa matope. Waislamu na Uislamu kimekuwa ni kitu kilichowekwa chini badala ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukiweka juu. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu anasema ya kwamba nahnu qaumun Kwamba sisi ni umma, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, kwamba sisi ni umma ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa nguvu kwa sababu ya kutokana na Uislamu. Tulikuwa si wenye kutajika, tulikuwa si wenye kutambulika, lakini kwa kuwepo kwa Uislamu tumekuwa ni umma ambao umepata nguvu kutokana na Uislamu. Na Uislamu huu tunatakiwa tuuchukue Uislamu kama vile ambavyo inavyosema ya kwamba al-Islamu yadhharu jamalahu bikamalihi, Uislamu unadhihiri uzuri wake pale unapokuwa na ukamilifu wake. Uislamu hauwezi ukadhihiri Uislamu bila ya kwamba, na hauwezi ukawa umedhihiri Uislamu na ukawa na uzuri Uislamu mpaka mtu awe na ukamilifu wa Uislamu. Hapa ni vipi? Ni kwamba tukiangalia wema waliotangulia, tukimwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba radhiallahu anhum, waliuchukua Uislamu kiukamilifu wake, ndipo Uislamu ukaonekana mazuri yake. Lakini sisi leo mtu anachukua lile ambalo alilokuwa nalo katika maslahi yake, ikawa kwake yeye akaendana na mazingira ambayo kwamba hili analiona lina maslahi yeye, basi akaishi nalo hilo, akasema kwamba nipo katika ndani ya Uislamu na nipo katika ndani ya ukamilifu wa Uislamu. Matokeo, umma wa Kiislamu unakosa kuona kwamba mazuri ya Uislamu kutokana na kutokuchukua sisi Uislamu mzima mzima, ukaonyesha ule uzuri wa Uislamu. Falislamu yadhharu jamalahu bikamalihi, Uislamu unadhihiri na unaonyesha uzuri wake pale ambapo panapopatikana ukamilifu wake. Angalizo langu ni kuangalia kwamba ni mambo gani ambayo yanayomlazimu Muislamu mwanamume na Muislamu mwanamke kama akiwa Muislamu, ili kwamba Uislamu upatikane katika ukamilifu wake. Ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala amebainisha cheo cha umma huu. Ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema katika ndani ya Qur'ani katika Al-Imran 110, A'udhu billahi minash shaitani rajim, kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar wa tu'minuna billah. Hii ni aya Al-Imran 110. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuntum khaira ummatin, mumekuwa nyinyi umma ambao uliokuwa bora, ukhrijat linnas, kwa kutoka watu kupatikana watu, ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar, watu ambao wenye kuamrishana mazuri, wenye kuamrishana mema na kukatazana yale ambayo yaliokuwa maovu. Watu'minuna billah, na mkawa ni wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshabainisha nafasi na cheo cha umma huu. Sasa mpira kwetu sisi Waislamu, hivi iweje kwamba Waislamu siku zote, hivi iweje kwamba umma wa Kiislamu siku zote unaishi katika udhalili? Leo hii katika ulimwengu, yani kila baya yani linapakwa katika Uislamu, kila baya wanapakiwa Waislamu. Waislamu ndio wameonekana kwamba wao sio wa kuongoza ulimwengu. Waislamu ndio ambao walionekana kwamba wao sio wenye kuwa na elimu. Waislamu ndio ambao walionekana kwamba wao sio wenye kutakiwa kuwa na uchumi mzuri. Waislamu ndio ambao kwamba wameonekana leo katika ulimwengu na nchi zile ambazo zinazojifanya kwamba nchi zilizoendelea duniani kwamba wao yani wanatengeneza silaha, majaribio yanafanyiwa kwa Waislamu. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni umma ambao Mwenyezi Mungu ametupa, yani Mwenyezi Mungu ameutia utukufu umma huu kutokana na Uislamu. Angalia hali ya sura ya ulimwengu, kulikuwa na Palestina, ikaja Iraq, kulikuwa na Afghanistani, ikaja Suria, yani kuna Somali na ulimwenguni. Yani ulimwengu mzima unatengeneza silaha majaribio kwa Waislamu, wanawake wa Kiislamu, watoto wa Kiislamu, Waislamu wenyewe, vijana wa Kiislamu. Palestini ile pale, Baitul Maqdis ile pale imeshikwa na watu, imeshikwa na Mayahudi, kwamba Waislamu inaonekana wao hawana chochote katika ulimwengu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, angalizo langu, tamko langu ni kwamba ni lipi ambalo tunatakiwa sisi Waislamu ukae usione ya kwamba umeumbwa maumbile ambayo ulioumbiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kakuweka hapa katika ulimwengu kuyaangalia maisha yako. Hapana, kala, si hivyo, kwa sababu bado una nafasi na una dau ya kuelekea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuna watu wameishi katika huu ulimwengu mpaka hii leo, kila akitajwa basi inakuwa kwamba utajo wao upo katika utajo ambao uliokuwa mzuri, lakini mimi na wewe kesho na kesho kutwa tukifa, utajo wetu utakuwa katika hali gani? Na hatuzungumzi kwamba tunatafuta fahar kwamba nitajwe, lakini ukikumbukwa ukumbuke ulitoa mchango gani katika Uislamu. Kwa hiyo kuna kitu cha kwanza, na ndio kitu ambacho manabii wote walitumwa kwa kitu hicho. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Kuna kitu mtu anatakiwa, jambo la kwanza, ifradullahi ta'ala bil ibada. Lazima sisi tuwe tunafanya ibada kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala pekee, kwa sababu yani hatutofaulu, hatutopita mpaka kwamba awe mwenye kuabudiwa katika ulimwengu ala wajhi al-ardh, katika hii sura ya ulimwengu Mwenyezi Mungu pekee, na watu wawe wenye kujiepusha kabisa na shirki. Na ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala akasema ya kwamba katika sura An-Nisa 48 anasema wama khalaqtul jinna wal, katika Dhariyati anasema ya kwamba katika 56 wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ikiwa kwamba sisi, mimi na wewe, leo tunatoka nje, tunazungumza kwamba jihadi jihadi, tunapiga kauli mbiu jihadi jihadi, au tunapiga kauli mbiu ya jambo fulani, lakini hali ya kuwa ndani ya familia zetu, ndani ya mjitama wetu tunaoishi nao, watu hawapo katika ndani ya Uislamu. Yaani wewe unakwenda kuswali, kama tukiangalia mazingira ya nchi zetu za Afrika au tukiangalia katika Tanzania yetu au Kenya yetu au Uganda yetu, wewe unakwenda kuswali, lakini mkeo huko ndo anakuwa mfungaji wa mlango alfajiri, anakwambia nenda kaswali, mlango anarudi kitandani. Watoto, wewe unakwenda kuswali, unawaga mimi naenda kuswali jamani. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislami. Au mjitama unaoishi nao, unaona kabisa hali ya mazingira ya hapa kunahitajia mimi nifikishe ujumbe, na ujumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema balighu anni walau ayatan, na ujumbe mwingine wala hauhitaji hata aya wala hadithi, ile shakhsia tu ya mtu, kwa sababu kuna mtu au kuna mazingira, wallahi unaweza ukaitafuta kanzu ukaikosa. Kwa hiyo hebu jidhihirishe kwamba mimi ni Muislamu, jifaharishe kwamba mimi ni Muislamu. Vaa kanzu yako, vaa kofia yako, ukiwa kila ukielekea msikitini, basi kuna mtu atakuwa anaathirika na wewe. Iyo wallah. Au mnaogopa jamani, ndugu zangu ni katika Uislamu? Labda kama naogopa, basi mtu pia anasema kwamba si kweli, mtu aweza kaathirika. Hiyo ina athari, lakini pia vile vile tunatakiwa tuwalinganie wale wenzetu kwamba watu wawe wenye kumwabudu Mungu ambaye aliyekuwa mmoja, Mungu ambaye asiyetaka kushirikishwa. Ndugu zanguni, kipengele cha pili nitapenda kuongea kutokana na muda kuwa ni finyu, ni kwamba Mtu anatakiwa awe na iltizamu bil mafhumi shamili lilibada, kujilazimisha na uelewa uliokuwa mpana wa ibada, ambao kwamba yani uone kwamba maisha yako ya mwanadamu, maisha yako yote uishio ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hayo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akazungumza katika An'am, Suratul An'am, katika 162-63 aliposema qul inna salati wa nusuki wa mahya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika la. Na kwa hali kama hii ndio masahaba radhiallahu anhum wakina Mus'ab ibn Umair walipopelekwa katika baadhi ya al-amsar, katika baadhi ya miji, wakaufikisha Uislamu, wakaubadilisha Uislamu. Wakina Muadh bin Jabal, wakina Muadh walipokwenda katika miji, wakaenda wakaubadilisha ulimwengu, wakabadilisha sura, ikawepo katika ulimwengu sura ya Kiislamu. Na wengineo kina Abdullah ibn Mas'udi walifia wapi? Kwa sababu mtu aliona maisha yangu yote ni maisha mimi ninaishi kwa ajili ya Uislamu. Kwa hiyo kama ninaishi kwa ajili ya Uislamu, qul inna salati, sema ya kwamba hakika ya swala yangu, wa nusuki, na hakika ya kuchinja kwangu, wa mahya, na hakika ya uhai wangu huu wote huu niliokuwa nao niishio, basi wa mamati, na ufaji wangu wote nitakaokufa, lillahi rabbil alamin. Kwa hiyo hii ndio inakuja ile al-Islamu yadhharu jamalahu bikamalihi, Uislamu unadhihiri uzuri wake kwa ule ukamilifu wake. Lakini si Muislamu kwamba leo unaswali swala tano, lakini ukija katika rio, ukija kwenye benki unaambia hii bwana mambo ya iktisadi, huu ni uchumi bwana. Kwa hiyo lazima tuingie katika riba, hatuna jinsi, lazima tutaingia katika riba wakati uwezo wa kujitoa unao. Uislamu mtu unamkuta anaswali swala tano, lakini ndio anaambia kwamba subhanallah, bwana unamzungumza yule mzee shekhe yule bwana na swala zake na ile sijida iliyokuwa mbele kama kisigino pale, lakini bwana yule bwana ni dhalim kweli kweli, usifanye kazi kwake yule. Uislamu wa bure. Sasa huyu anaharibu sura ya Uislamu. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Uislamu mtu anatakiwa an ya'lama almuslim anna hunaka kathiran min almuslimina yusiuna lilislami biakhlaqihim wa af'alihim. Inatakiwa mtu atambue kwamba kuna Waislamu wengi wapo katika huu ulimwengu wanaotia ubaya Uislamu kutokana na tabia zao na vitendo vyao, mpaka wengineo wasiokuwa Waislamu wanaona kumbe huu ndio Uislamu. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo la kuliangalia, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallama kwa akhlaqi yake tu, kwa tabia zake, mpaka Allah subhanahu wa ta'ala anampa tazkia, wa innaka la ala khuluqin adhim. Mtume sallallahu alaihi wasallama anauliza Bi Aisha radhiallahu anha, kaifa kana khuluquhu sallallahu alaihi wasallama? Bi Aisha radhiallahu anha anasema khuluquhu alquran, tabia zake Mtume sallallahu alaihi wasallama ni Qur'ani. Yani wewe ukichukua Qur'ani leo hii ukaishi na Qur'ani, basi ndio tabia za Uislamu na ndio Uislamu na ndio maisha aliyoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wengineo wameathirika na wanaathirika kutokana na Uislamu na Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina nahnu wa aina alislam, tupo wapi sisi na upo wapi Uislamu? Nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam. Kuna jambo la nne, ndugu zangu katika imani, tunatakiwa tuliangalie kuona ya kwamba na kutambua ya kwamba an ya'lama anna ghayra almuslimina yu'iduna bilmiliyarati, kwamba kuna watu ambao wasiokuwa Waislamu wanaandaa mabilioni ya fedha kuharibu na kuubomoa Uislamu. Sisi tulale, tupige kapsa, tuishi, tule vizuri, tukae vizuri, lakini kuna watu Wanafanya preparations za kutosha kwa ajili ya kubomoa Uislamu. Na kuna rafiki yangu mmoja anasema alipokuwa Australia, yani alichokuwa akishangaa ni kwamba, lakini sio mshangao, sio katika jambo la kushangaza. Anasema ya kwamba yani mtu analazimishwa kutoa kodi unapofanya kazi katika mashirika ni viwanda, ni wapi ni wapi, hiyo fedha hiyo inakwenda katika mfuko wa kanisa kwa ajili ya kubomoa Uislamu kokote kule ambapo uliko katika ulimwengu. Kwa hiyo hii ni kweli waqiia inaonekana. Leo unakwenda katika nchi zetu za Afrika, unakwenda katika nchi zetu za Kenya, unakwenda katika nchi zetu yani Afrika Mashariki na kwingineko ulimwenguni, unaweza ukaenda kijijini ukafika sehemu yani ukakuta kwamba kuna kanisa imejengwa, ile kanisa unaweza ukasema kwamba hii ni kasri ya mtu au ni vipi? Lakini wakati huo huo utolewe hapo, alafu nenda kaonyesha msikiti au nenda kakutane na msikiti. Wewe kuna msikiti mmoja, kuna kijiji nilikwenda na swali, yani kama utasema ule msikiti ulale unyoshe miguu, unaweza ukajikuta miguu ipo nje ya msikiti, maana ni sehemu ni ndogo. Mtu tu labda mwenyewe kajiamulia kwamba nijitolee tu kijiardhi changu hiki, watu tuswali watoto wanne watano hapa basi. Lakini sasa nilienda nikaonyesha kanisa, nikamwambia hebu iangalie hii kanisa. Sheikh, ni kasri kama unavyoona jengo la nje hapo. Wanaoandalia ni nani? Wanaotengenezewa ni nani? Ni sisi Waislamu. Kwa wanaandaa mabilioni ya fedha kwa ajili ya kubomoa Uislamu, na sio kwamba hilo linashindikana. Pia vile vile Waislamu wakajijua na wakajitambua, wakatengeneza mazingira ya kwamba kuusogeza mbele Uislamu, na jazahumullahu khairan. Wiki ya jana au wiki iliyopita tulipata kusikia hapa kuna ndugu zetu wanafanya michango katika hii nchi ya Biladul Haramain, wanapeleka katika nchi za Kenya na kwingineko na kwingineko, na iwe ni ushawishi na kuwashawishi na wengineo na jinsia zinginezo na jamii zinginezo, yani kwamba watu wakiwa wanaishi Saudi Arabia, lakini pia vile vile waangalie katika nchi zao kule walikotoka na mazingira ya watu wanaoishi kule na ibada ya namna mtu anavyofanya kule. Umejaliwa kupata chochote, kipeleke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Wakadimna. Yani kwamba tunatakiwa tuwe ni wenye kutanguliza sisi mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, zulia chochote chochote. Maana unaweza ukafika sehemu ukaenda katika kijiji au katika sehemu ukaswali katika msikiti, wewe pale unaposujudia unasema yani lile zulia lilivyochakaa zimebaki zile nyuzi, yani mpaka unaweka bakara lako la uso ukisujudu unasema hapa mimi nikitoka hapa na nimechanjwa na nani na hizi nyuzi. Lakini wewe uko unaishi raha wa mutmain. Ndugu zangu katika imani, wajibu wetu katika umma wa Kiislamu kujijua na kujitambua. Nahnu qaumun a'azzana Allahu bil Islam. Na katika mazingira kama haya ya watu ya kujua wajibu wao katika Uislamu, si kwa mwanamume wala si kwa mwanamke, ndio amepelekea leo watu wanashika mambo, wanaparamia mambo ambayo yaliokuwa sio ya kwao. Kesho au kesho kutwa, sijui, Allah aalam, utasikia kuna Valentine Days, siku ya wapendanao. Ina maana wewe unaishi katika ndani ya nyumba yako, una mkeo, una familia. Ina maana siku zote hizi hampendani mpaka mtakuja kupendana kesho. Au mkeo kampe zawadi eti kwamba kesho ndio siku ya kupendana. Hii ni kweli kweli inaingia akilini? Na watu hawajui na hawasomi vitu kama hivyo wanapovileta hao makafiri, hao ambao wanaotaka kubomoa Uislamu, wanavileta kwa malengo maalumu. Watu wanaadhimisha masiku yao maalumu, lakini wakati huo huo inakuja kubabatizwa kwa jina zuri, unaambiwa ni siku ya wapendanayo, kumbe watu wanaadhimisha siku ya miungu yao.
Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo ilikuwa marfuu, hadithi ya Ishaq anasema hadathana Ishaq anba'ana Abu Amir al-Aqadi hadathani Sulaiman bin Bilal an Ibrahim bin Usayd bin Abi Usayd an jaddihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam qala, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, walladhi nafsi biyadihi latattabi'anna sunana man kana qablakum latattabi'anna sunana man kana qablakum shibran bishibr wa dhira'an bidhira'in hatta law dakhalu hujra dhubbi ladakhaltumuhu. Na wenzetu wao wanaona kabisa, yani kuna vitu kama mtu atakuja kafiri anasema kabisa kwamba yani kuja kumtoa mtu tu katika Uislamu, yani kumwambia wewe sio Muislamu, haiwezi kukabla, yani anaweza ataka kuchinja akakuua. Lakini wao wanatumia ile aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam min alamati nubuwa, katika alama za kujulisha mtume ni mtume kweli wa Mungu, mtume wa Mungu kweli na kweli amethibiti. Ndio hii anayosema ya kwamba walladhi nafsi biyadihi, naapa kwa yule ambaye nafsi yangu ipo mikononi mwake, latattabi'ana sunana man kana qablakum, wallahi nyinyi kwamba hamtakuwa ni wenye kuacha kufuata mienendo ambayo waliokuwa kabla yenu nyinyi, shibran bishibri, shubiri kwa shubiri, wa dhira'an bidhira'in, na dhiraa kwa dhiraa, hata law dakhalu hujra dhubbi la dakhaltumuhu, hata kama wangelikuwa ni wenye kuingia katika shimo la mburukenge, hata kama wangelikuwa ni wenye kuingia katika shimo la kenge, basi nyinyi mtakuwa ni wenye kuingia. Valentine Days, Muislamu anaingia. Happy New Year, Muislamu anaingia. Taratibu tu. Kumekuja sasa hivi na hizi wasailu ittisalati mbalimbali. Tumeelekea au tukuelekea jamani? Masaa mangapi unayatumia katika mambo ya darasha ambayo hayana faida? Masaa mangapi unayatumia katika jambo ambalo lenye faida la kukuletea kheri wewe na kheri mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Akili yetu imekuwa sasa hivi wanasema ni musakka. Mtu yupo chatting anaweza akatumia masaa 6, 8, 10, lakini kukaa kutadabbar ayati Allah, aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema nini? Mwenyezi Mungu anataka nini? Lipi ambalo nina taksiri mimi na mapungufu nayo nilitekeleze ili ukamilike Uislamu na udhihiri Uislamu na papatikane ridhaa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. 100 kwa 1 hivi sasa hivi. Mwenyezi Mungu amewaonja watu wa kawaida, Mwenyezi Mungu akawaonja watu walio specialize baadhi ya mambo, Mwenyezi Mungu akawaonja mashehe. Tuseme kweli au uongo jamani? Ni katika wanadamu. Mwenyezi Mungu akatuonja watu wote. Kwa hiyo vitu kama hivi ni vitu ambavyo Muislamu anatakiwa awe aangalie, ajue kwamba wajibu wa Muislamu ni upi kwa mwanamume na mwanamke, kwa sababu kilaihi sawa, wote hawa wapo katika mazingira mamoja. Amri hizi zimekuja kwa wao katika wote hawa wawili, kwa sababu tukiangalia wema waliotangulia wakina Bi Aisha radhiallahu anha waliofanyia kazi kwa kiasi cha namna gani Uislamu, na wasiokuwa Waislamu wamejaribu kutengeneza propaganda za kiasi cha namna gani na kumtukana Bi Aisha radhiallahu anha na kumdhalilisha. Wa ajruhum inda Allah, malipo yao yapo mbele ya Mungu. Na tukizungumza malipo hatumaanishi ni malipo ya kheri, kwa sababu hata bishara sio kwamba kila bishara inakuwa ni bishara ya kheri. Kuna bishara ya kheri na kuna bishara pia vile vile inakuwa ni adhabu. Fabashirhum biadhabin alim, au sio jamani? Kwa hiyo Ukimharibu, hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam zitakuwa sio zenye kukubalika na zitaondoka. Zikiondoka, dini ya Allah subhanahu wa ta'ala pamekuwa na mapungufu. Kwa hiyo wanawake wana dauru ya kujua Uislamu wao na kufanyia kazi Uislamu wao na kutekeleza kama namna ambavyo sisi tunavyotakiwa. Tuangalie katika tamko hili kuona ni yapi yetu sisi yanayotulazimu na yanatuwajibu kwamba ili Uislamu ukamilike katika ile sura ambayo inayotakiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kumalizia, kwa sababu dakika zimekwenda, ni kwamba Muislamu anatakiwa ajitambue kwamba Muislamu anatakiwa ala almuslimi an yakuna mu'tazzan bidinihi, yani mtu ajitukuze kutokana na dini yake, fakhuran biislamihi, ajifaharishe kutokana na Uislamu wake. Kuna mtu yani unamkuta kwamba hataki kabisa yani ajidhihirishe na Uislamu wake, na watu kama hawa na mazingira kama haya ndio wanapenda wasio kwa Waislamu, kwa sababu ukijidhihirisha wewe kuwa ni Muislamu, kwa sababu utaweza kuwaathiri na wengineo. Na ndipo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hawa makafiri yuriduna liyutfi'u nura Allahi biafwahihim wallahu mutimmu nurihi walau kariha alkafirun. Huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha almushrikun. Ndugu katika imani, mimi napenda kutoa tamko langu hili kwa nyinyi, na inawezekana ikawa nasaha hizi ni katika miongoni mwa nasaha za mwisho katika kipindi hichi kilichokuwepo katika ndani ya nchi hii, Mamlakatul Arabia Saudia, kwa sababu tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala awalahu wa akhira kutujalia kuweza kumaliza masomo, kubeba elimu ambayo tunawajibika kwenda kuufikishia umma wa Kiislamu na sisi wenyewe kuongoka na kuwaongoza wenginewe, na wote twende katika siratul mustaqim, siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kwa hiyo tumemaliza alhamdulillah, na pia vile vile tunashukuru uongozi kutupa nafasi hii kuweza kuongea na nyinyi katika dakika chache hizi, japokuwa maudhui hii ni kubwa, tungeweza kulitumia japo zaidi ya saa, lakini tumeona tuongee haya machache kwamba Muislamu anatakiwa awe mwenye kujua kwamba na mwenye kuelewa, Muislamu awe mwenye kusubiri juu ya maudhi ya viumbe. Pia vile vile ndugu zangu, katika ulimwengu zama tulizokuwa nazo, lazima mtu awe mwenye kusubiri, kwa sababu usipoweza kusubiri basi usitarajie kwamba yani utaipata pepo ya Allah kirahisi rahisi, kwa sababu leo ukisema uandae kheri, ukiketi ni kheri yoyote, huku anakuja mnafiki, huku anakuja muongo, huku anakuja mzushi. Hivi vitu vyote vinakuja pembeni, vinataka kukubomoa wewe. Wewe mtu wenyewe ni mmoja, utaweza kufika katika malengo? Ni ngumu. Kwa hiyo inapaswa kama kuangalia ule usia wa Luqmanu katika Qur'ani pale aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika aya 17, ya bunayya aqimis salah wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabak inna dhalika min azmi al umur. Ya bunayya aqimis salah, Luqman akimuhusia mwanawe akimwambia kwamba ya bunayya, e mwanangu, e mwanangu, aqimis salah, simamisha swala, e mwanangu, dumisha swala, waamur bil ma'ruf wanha 'anil munkar, kuwa ni mwenye kuamrisha mema na kuwa ni mwenye kukataza maovu. Wasbir ala ma asabaka, subiri katika yale ambayo atakayokuwa ni yenye kukupata. Wasbir ala ma asabaka, subiri katika yale ambayo atakayokuwa ni yenye kukupata. Usifikiri kwamba swala jepesi jepesi tu. Inna dhalika min azmi al-umur, inna dhalika, katika hayo, min azmi al-umur, katika mambo ambayo yanatokea mtu au mwenye kuazimia. Ndugu zangu katika imani, Muislamu, kwa kumalizia pointi ya mwisho kabisa, Kwamba anatakiwa awe mwenye kushiriki fi binai hadharati ummatihi, katika kujenga utamaduni wa umma wake, kwa sababu Uislamu ni hadhara, culture. Uislamu ni culture. Uislamu ni utamaduni ambao uliokuwa mzuri. Uislamu ni utamaduni ambao uliokamilika. Mnamo miaka 1700, 600 na 800 Europa na Amerika na ulimwengu ilikuwa hawana culture ambayo hawana hadhara ambayo yenye kumweka mtu katika mazingira mazuri. Waliwatoa watu kwenda Andalus na kwenda katika nchi zingine, kwenda katika Jamia Qurtuba kusoma Uislamu na kurudisha hadhara, kurudisha utamaduni uliokuwa mzuri wa ulimwengu wa Kiislamu, na wakauchukua wakaishi nao. Tunawaona wameendelea, kumbe wamechukua kutoka katika Uislamu. Sisi leo tunajiona tumechelewa, kumbe sisi ndio tuna hadhara. Alhadhara huwa hadharatul islamia. Utamaduni ni utamaduni wa Kiislamu, hakuna utamaduni mwingine. Utamaduni sio kumwona kijana kavaa hereni ukasema utamaduni. Mwanamume avaa hereni, mwanamke atavaa nini? Mtoto wa kiume akavaa hereni, akavaa cheni, mwanamke atafanya nini? Alhadhara huwa hadharatul islamia. Utamaduni ni utamaduni wa Kiislamu, na Uislamu ndio wenye kufuatwa, na Uislamu ndio ambao unaotakiwa ufanye controlling ulimwengu, uongoze ulimwengu, uconduct ulimwengu. Kwa hiyo kwa haya, kama nimechelewa nitaomba uniwe radhi, na kama tumepatia fadhila wa neema, na tukikosea ni kutokana na shetani. Kwa hiyo machache tunaomba tuyazingatie na kuweza kuyafanyia kazi na kuwashawishi na wenzetu pia vile vile kujitahadharisha na hizi mienendo ambayo iliyokatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anatuambia la tattabi'anna sunana man kana qablakum hadwa al-qudha bil qudha hatta law dakhalu fi hujur dhubbi la dakhaltumuhu. Lakini leo mtu anakwambia kwani si Valentina sikufurahikia tu maana siku yapenda nayo bwana. Kumbe ukija kuisoma hiyo historia siku ya penda nayo, kama tungekuwa tuna nafasi ya kuzungumza mhadhara kwamba hiyo source ya siku ya penda nayo imetokana na nini, basi kila mtu angekimbia hapa. Kwa hiyo kwa haya aqulu lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair Ustadh Zubery Chunguru, tunamshukuru kwa darsa aliyotupa leo, na hivi yeye anasafiri, ashamaliza jamia, ni mwanafunzi katika jamia Imam Muhammad ibn Saud Islamic University hapa Riyadh, na tunamwombea anapokwenda inshallah aendeleze dawa kule Tanzania. Nafikiri mwisho wa mwezi huu ndio anaondoka. Kwa hiyo sote tumuombee inshallah. Jazakumullah. Tuandoeni viti tuanze kutayarisha kula.
Amin, amin inshallah. Mimi nafika sana Mombasa, Nairobi, yani miji tatu inshallah. Sana sana. Naam, Sheikh Said. Alhamdulillah.